Anaweza akatuokoa na ili tanuru la moto, anaweza akatuokoa na mkono wako. Mungu wetu tunayemtumikia anaweza. Mstari wa 17, ile ilikuwa ni imani. Ukishasema una imani, imani hainaga labda, imani hainaga lakini, imani hainaga au. Ukishasema Mungu anaweza, ni nukta, umemaliza. Kwa anavyosema Mungu wetu anaweza, ile ilikuwa ni imani. Mstari wa 18 wanasema hivi, bali kama sio hivyo, bali kama sio hivyo, maanake ni kwamba hata Mungu wetu asipotokea, maanake atokee au asitokee, bado hatutaisujudia hii sanamu. Ule ulikuwa ni msimamo, walikuwa na imani na msimamo ndani yao. Mungu alipoona kiwango chao kikubwa cha imani na msimamo alichokuwa amekiweka kwake, aliingilia kati kwenye lile tanuru lililokuwa linawaka moto mpaka aone imani yako na msimamo ulipoiweka. Kanisa, Bwana asifiwe. Hawezi akaija kwenye tanuru la moto. Mimi sijajua unapita kwenye tanuru gani la moto kwenye maisha yako. Yaani kuna matanuru ambayo ili Mungu aweze kusema nakuja kuwa mtu wa nne hapo, anataka aone kwanza imani yako na msimamo wako umeweka wapi. Mungu alipoona imani yao, alipoona msimamo wao ya kwamba uko kwake, akuacha kuingilia kati. Kuna mambo ambayo naomba Mungu, naomba ingilia kati kwenye ndoa, Mungu ingilia kati kwa watoto wangu, Mungu ingilia kati kwenye uchumi wangu, ili Mungu aweze kuingilia kati. Moja ya kitu anachotaka akione ni imani yako na msimamo wako umeweka wapi. Hebu muulize jirani yako, umeviweka wapi? Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuona ushindi mwaka huu, lazima imani zetu na misimamo yetu iwe kwa Mungu na sio mahali pengine popote. Kuna mambo ambayo hauwezi ukavuka bila kuwa na imani na msimamo. Sio tu imani peke yake, na msimamo. Labda nikupe mfano wa pili kwa haraka haraka hapa. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, ule mstari wa 23 nitasoma mpaka ule wa 26. Anasema hivi, Matendo ya Mitume 16:23 na kuendelea. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakina Paulo na Sila sio tu kwamba walikuwa na imani na Mungu wao, walikuwa na imani na msimamo kwa Mungu wao. Na ndio maana wakati wamefika gerezani, sio kitu chepesi sana uwe ndani ya gereza alafu bado uombe, bado usifu. Sio kitu chepesi. Kanisa, Bwana asifiwe. Sio kitu chepesi huko gerezani alafu unapiga pambio na unaomba. Sio kitu chepesi sana. Maana walikuwa na imani ya kwamba kwa sababu walikuwa wamepita huko wanafanya kazi ya Mungu na wamemuona Mungu akifanya, na nina uhakika kabisa ya kwamba walivyokuwa pale gerezani walikuwa wanajua kabisa Mungu wetu anaweza akatutoa hapa, anaweza akatutoa. Walikuwa na imani na Mungu wao. Wangeweza wakafika gerezani wakakaa kama wafungwa wengine, wala wasiombe wala wasisifu, na Mungu angekuja kuwatoa. Lakini kuna namna hawakuishia tu kuwa na imani kwa Mungu wao, walikuwa pia na msimamo. Wakasema ya kwamba tuwe ndani ya gereza au tuwe nje ya gereza, bado tutamuomba Mungu na bado tutamsifu Mungu. Ile haikuwa tu imani peke yake, walikuwa na imani na msimamo. Na Mungu alipoona kiwango chao cha imani na msimamo walichokuwa wamekiweka kwake kwenye kule wako gerezani, Mungu aliingilia kati, akafungua gereza, misingi ikatikisika, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Kuna vifungo ambavyo vimekufunga kwenye maisha yako, kuna vifungo ambavyo vimekaa kwenye maisha yako, ili viweze kulegezwa, Mungu anataka kwanza aone imani yako na msimamo wako umeviweka wapi. Wengine wameweka imani zao kwenye mafuta. Tupungiane. Kanisa, Bwana asifiwe. Wengine wameweka kwa watumishi, wengine wameweka kwenye maji ya upako, wengine wameweka kwenye leso za watumishi. Imani yako, hebu muulize tena jirani yako kwa upendo kabisa, kwani kuna ugomvi jamani? Muangalie tu kwa upendo, mwambie imani yako umeweka wapi? Mbona muangaliani jamani? Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo bila kuwa na imani na msimamo, mchungaji, hamna kuvuka hapo.
Sio tu imani peke yake, na msimamo. Msimamo maana yake ni kwamba ni kufanya kila unachoamini kufanya hata kama hujapata kile ulichokuwa unataka. Ndio maana ya msimamo. Pamoja na kwamba tuko gerezani huku, Paulo ni kweli kabisa tulivyokuwa nje tulikuwa tunaomba tunasifu, lakini pamoja na kwamba tuko gerezani bado tutaendelea kumsifu na kumuomba Mungu. Ile ilikuwa ni msimamo. Kuna mambo ambayo ili uweze kuvuka lazima uwe navyo vyote viwili. Kuna mazingira ambayo lazima vyote viwili, kwa sababu wakati mwingine imani inaweza ikawa kama inayumba yumba hivi, inajaa maji. Ukiona kama inayumba yumba, unapangua ge imani, unaweka msimamo, mambo yanaenda. Kanisa, Bwana asifiwe. Labda nitoe mfano mmoja utanielewa vizuri. Wakati niko chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro, ndo nimesoma, mimi ni procurement officer. Kuna siku kulikuwa na ile joint mass ya UKWATA mkoa mzima. Bwana asifiwe. Na pale chuoni tulikuwa na kanisa kubwa sana pale. Sasa yule mwalimu mlezi wa UKWATA mkoa akawa ameomba waje wafanyie joint mass pale ya mkoa mzima. Kwa alivyokuja akaongea na mchungaji akamruhusu na nini. Ile siku ya Alhamisi ilikuwa inafanyika Jumamosi. Ile siku ya Alhamisi yule mwalimu akaja kufanya survey na kuangalia mazingira na nini. Alipofika akamkuta, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa USF kwa kule chuo UKWATA ni USF, nilikuwa mwenyekiti pale chuoni. Kwa yule mwalimu alivyokuja akamkuta katibu wangu anapiga vinanda pale na nini, akaongea naye, tumeomba tuje tufanyie joint mass ibada hapa na nini, akazungumza naye, alafu akamwambia tulikuwa na shida ya mhubiri. Kwa tunaomba kama kuna mtu unajua anaweza akatusaidia kuhubiri kwenye hiyo ibada, unisaidie niweze kuzungumza naye. Sasa kwa sababu katibu alikuwa ananifahamu na mchungaji alikuwa ananipanga mara nyingi kuhubiri pale, akawa ananifahamu. Kwa hiyo akampa namba zangu, alafu akanipigia akaniambia, Swai, kuna 1 2 3, nikamwambia haina shida. Yule mwalimu akanitafuta, tukaongea naye, tukakubaliana, nikamwambia haina shida, nitakuwepo. Kanisa, Bwana asifiwe. Ile siku ya Jumamosi wale vijana walikuja kweli, wamejaa mkoa mzima, sio mchezo. Kwa wamekuja wamejaa ile nyumba, wamefurika mpaka nje. Alafu mtumishi wa Bwana, nimetoka zangu huko kwenye geto langu nilivyokuwa nakaa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimetoka zangu na Biblia yangu na notebook yangu, naenda kuwachapa vijana UKWATA injili waokoke waende mbinguni. Na siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimevaa t-shirt yangu fulani hivi na kadeti na viatu vyangu vizuri. Sio kwamba wala ilikuwa imepauka ile t-shirt, ilikuwa tu mpya mpya inaeleweka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa nimechomoka zangu mtumishi wa Bwana, naenda kuwachapa vijana injili waokoke. Nilipofika pale mlangoni, yule mwalimu alikuwa sijui anatangaza matangazo gani. Alivyoniona, alivyomaliza tu kutangaza, akanifuata pale, akanipokea, mtumishi karibu na nini, nikaenda. Alivyonipeleka, akanipeleka kwenye ile meza kubwa. Amina. Meza kubwa pale. Alafu nilivyokaa kwa pembeni, hapa pembeni yangu kulikuwa na wazee wanne. Yaani kuwa na wazee wanne wanaoeleweka. Baadaye ndo nilikuja kujua wale wazee walikuwa ni walimu wastaafu, walezi wa mkoa wa UKWATA. Walikuwa ndo wamestaafu, wamekuja nao kwenye joint mass. Kwa hiyo wamekaa pale pembeni wanne wanafuatilia tukio linavyoendelea. Alafu na mimi nikawekwa pembeni yao pale. Kanisa, Bwana asifiwe. Nilivyokaa pale baada ya muda kidogo nikasikia mzee mmoja amemuita yule mwalimu mlezi. Ambia mwalimu, samahani, hivi mhubiri ameshafika? Mhubiri ameshafika. Akamwambia ndio ameshafika. Akamwambia yuko wapi? Yule mwalimu akanyoshea, tunaye ndio huyo hapo mhubiri. Wale wazee wote wakageuka, walivyoniona tu nikaona kabisa imani zao hapa zimeshuka. Yaani wanawaza litatoka neno jema Nazareti kweli. Na ndio maana nasema ile t-shirt mchungaji wala ilikuwa haijapauka, ilikuwa ni mpya. Useme labda waliona t-shirt yangu ile mpya kabisa, kwa sababu mara nyingi ninavyoenda kuzungumza na vijana sipendagi nivae masuti kuwatisha. Navaa kama wao nifane nao waelewe. Kwa nikatulia, nikasikia nilivyoona imani, nikaona kabisa imani yao hapa. Alafu niko pale mimi naendelea sasa, hawakujua kwamba na mimi nafuatilia pale, kwa sababu nilikuwa siko mbali sana. Baada ya muda kidogo nasikia yule mwalimu mmoja tena amemuita yule mwalimu, mwambie mwalimu, hem tupe ratiba. Akampa ratiba, akaangalia, akakuta muda wa mahubiri ni dakika 45. Yule mzee akamwambia mwalimu, alafu unajua jamani maisha, yule nani anaangalia ile ratiba, yule mzee alipokuta dakika 45 akaangalia, afu akaniangalia na mimi, afu akasema tufanye dakika 15 hapa tusipoteze muda.
Kanisa, Bwana asifiwe. Najua mchungaji hamna kitu kigumu kama hicho. Alafu ndo nakaribia kusimama sasa kuhubiri. Ndo kuna shule ilikuwa ina praise, ndo nisimame nihubiri. Alafu huko pale unaona vitu vya namna hiyo vinatokea. Hakikuwa kitu chepesi sana. Yaani tufanye 15, yani naona tutakuwa tunapoteza. Bwana asifiwe. Unajua mchungaji, unaweza ukajikuta umepanda pale ndo ukavuruga kabisa. Wakasema si unaona sasa? Au ukamfuata mwalimu taratibu ukamwambia mwalimu samahani, naomba niende chooni, ukapotea kabisa pale. Bwana asifiwe. Sasa kwenye mazingira ya namna hiyo, nikishaonaga hali za namna hiyo, wakati mwingine huwa anaona kama imani, unajua karibia imani iko kama inajaa maji hivi inaanza kuyumba. Kwa nikapangua gia imani, nikasema imani usiniumbishe hapa, kaa pembeni. Nikapachika msimamo. Nikasema hata kama hawajanikubali watanisikiliza. Nikapanda. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata kama hawajanikubali watanisikiliza. Nikapanda kwenye madhabahu pale. Nikajitambulisha vizuri, mtumishi wa Bwana, kila kitu. Nikataja majina yangu, nikamaliza. Alafu kabla sijahubiri nikamwita mwalimu, samahani. Najua kabisa ni dakika 15 ninazo. Nikamwita mwalimu, samahani. Kwa hiyo naenda dakika ngapi hapo? Kaniambia mtumishi tufanye 25. Angalau akanihurumia kidogo. Tufanye 25. Nikamwambia amina. Nikaanza kuhubiri pale. Ndani ya dakika zile 25 nimeshamaliza kuhubiri na maombi, nimewacha mapepo huko wanaendelea kuombewa. Ile dakika 25 net, na mimi nasema amina, Mungu awabariki, nashuka. Nilivyoshuka pale nikamwambia mwalimu kuna kikao, nilikuwa na kikao fulani jioni. Nikamwambia mwalimu sasa naenda kwenye kikao, tutaendelea kuwasiliana. Nikatoka zangu ya